Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasailun min alquran, ujumbe kutoka ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio mwezi wa Quran, unatupa ujumbe upi na unatupa mazingatio yapi? Allah anasema ndani ya Quran ya kwamba thumma adbara wastakbara, kisha akakengeuka na akawa ni mwenye kiburi. Hunaka farqun baina man yaf'alu al-ma'siya, upo utofauti baina ya mtu ambaye anayetekeleza maasi hali ya kwamba ni mwenye kuhisi udhaifu moyoni mwake, ni mwenye kuhisi ya kwamba amesikitika na kunungunika, na yule ambaye anayetekeleza maasi na akawa ni mwenye kiburi, akawa ni mwenye kujifakhiri kwa kupitia maasi hayo ambayo anayoyatekeleza. Lidhalika, waweza ukamkuta mwenye kutekeleza maasi ni yupi? Ni yule ambaye unapomweleza kwamba hili ni tatizo, umemwasi Allah, mrejee Allah, akahisi ya kwamba amenungunika, amesikitika na kufadhaika kutokamana yale maasi ambayo aliyoyatekeleza. Tofauti na yule ambaye tayari amechukua kama alivyokuwa Firauni, baada ya kuisha kuambiwa ya kwamba wewe si Mungu, wewe si lolote, bali akawa ni mwenye kiburi na akatangaza akaonyesha ya kwamba mimi ni mwenye kiburi. Sufyan ibn Uyayna anasema ya kwamba man kanat ma'siyatuhu fi shahwa farju lahu alkhair, yeyote ambaye maasi yake yatakuwa ni yenye kutokamana na matamanivu, basi huyo mtarajie kheri, anaweza akarejea na akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kanat ma'siyatuhu, na yule ambaye maasi yake ni yale ambayo yatokamana na kiburi ambacho alichokuwa nacho, fakhsha alayhi, basi kuwa na uoga na mtu huyo. Lianna Adama alayhi salam, kwa kuwa Adam alayhi salatu wassalam alipomwasi Allah alimuasi hali ya kwamba ni mwenye kutamani, ni mwenye kuhisi ya kwamba anataka kula lile tunda kutokamana na matamanivu ya nafsi yake, hivyo ikawa imetarajika kheri na akaja kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ibilisi alipomuasi Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kiburi, hivyo Ibilisi akazidi kupoteza na kuikosa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na hadi hii siku ya leo, hadi siku ya Kiyama atazidi kuwa ni mwenye kulaaniwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.